Mtazamaji wa Global TV, hii ni Makonda SADC Challenge mwaka 2019, zikiwa zimesalia siku kadhaa kufikia mwezi wa 8 na zikiwa zimebakia pia siku kadhaa za kwenda kushuhudia mkutano wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi zilizopo kusini mwa bara la Afrika. Makonda SADC Challenge mwaka 2019, leo hii tunahitaji sifa za kiongozi mmoja ambaye ni rais wa nchi moja hivi anafahamika kwa jina la John Pombe Magufuli. Sifa zake ni zipi? Kwa sababu anatarajiwa kwamba ataenda kuwa mwenyekiti wa SADC kwa muda wa mwaka mmoja 2019 2020. Je, huyu rais ana sifa zipi? Sisi kama Global TV hatuzijui hizo sifa, au kama tunazijua tunaziweka siri kwanza, alafu wananchi wa kawaida wataenda kuandika sifa 10 za mwenyekiti ajaye wa SADC mwaka 2019 20. Mimi Korumba wa Global TV na Makonda SADC bado iko jijini Arusha. Tunaomba tuandikie sifa yoyote ambayo unahisi Rais Magufuli anayo ambaye anakuwa mwenyekiti wa SADC kwenye mkutano wa 36. Unaandika hapo kwenye namba yoyote, utaandika sifa yako ambayo unaiamini kwamba Magufuli anayo. Andika chochote katika hizi namba. Magufuli
Yani kuhusu Magufuli ni mtu mzuri sana rafiki yangu.
nzuri. Hebu andika moja kati ya zile ambazo unaziona zinamfanya kuwa mzuri zaidi.
Mama Maua maarufu sana.
Geuka koko. Mama Maua maarufu sana.
Wa Mianzini.
JPM anaenda kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Unahisi kwa hii sifa uliyompa kwamba hataki uzembe, ni mtu anayependa watu wafanye kazi, jumuiya hii ya Afrika za nchi zilizopo kusini mwa Afrika itaenda kuimarika
Kabisa yani bila ubishi.
bila ubishi?
Kabisa.
Poa, tunakushukuru sana.
Anafaa sana sana sana.
Sawa sawa.
Mungu amtunze na amuhifadhi.
Sawa, tunakushukuru sana sister.
Asante.
Bado tunaendelea, tumepata sifa 4, sifa 3, bado kuna sifa 7 ambazo Watanzania wataenda kuzielezea.
Sifa yake kubwa mi naona moyo wa huruma.
Ana moyo wa huruma.
Yeah.
Mfano mzuri wa moyo wake wa huruma ulipouona ilikuwa kwenye tukio gani?
Kwa kuachia wafungwa waliosingiziwa kesi.
Okay. Ambia pia yeye kaandika kwamba kutoogopa mtu yoyote isipokuwa Mungu tu. Sasa hebu tuthibitishie kwanza, unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Makaranga Hamisi.
Makaranga Hamisi. Uliamini vipi kwamba Magufuli anamwogopa Mungu na hamuogopi mtu yoyote? Kwenye tukio lipi ambalo ameshawahi kulifanya Magufuli?
Mengi sana, mengi sana.
Geukia kwa huko kidogo.
Mengi sana aliyoyafanya ni mengi sana.
Mengi sana. Kwa kifupi, wana SADC wanatutazama, wajue Magufuli makubwa aliyoyafanya ambayo yameacha mioyo ya watu ikitabasamu kama wewe ni yapi?
La kutumbua mafisadi, unaona, kuleta maendeleo. Yaani yanaonekana yale ambayo tulikuwa tunayapigania siku za nyuma, nafikiri yote yani anayatekeleza, hata kama bado sio mengi, mengi sana amefanya mazuri.
Mkutano wa SADC wa 36 unafanyika jijini Dar es Salaam. Kuna uwezekano mkubwa sana akapewa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya SADC. Unaambiaje wana SADC?
Anafaa kabisa, wamchague yeye.
Wamchague yeye.
Jembe letu lile.
Sawa, nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Tumebakiza sifa 4 za JPM tukamilishe kwa siku ya leo Makonda SADC Challenge kutokea jijini Arusha. Endelea kubaki hapo hapo tukaendelea kukamilisha. Sema kwamba ni kiongozi bora kuliko wengine waliokwisha kuongoza, alafu sasa hataki maneno mengi na mtu anaendelea kunywa kahawa yake inaishia hapo. Hichi ndicho alichokiandika. Tutaendelea kuwatazama wengine ambao wao wataandika. Brother,
Mimi sina say.
wewe una yani hamna lolote zuri unaloona rais kama ni mengi.
Mi naona ni mengi sana ila sina
Andika tu moja katika mengi kwamba ambalo tu yani ukiliona unaamini kwamba rais akiona aone kwamba na kaka hapa
kweli pia. Sema, sawa.
Hata mimi sina kwa kweli, maana yote yote mimi nayaona ni mazuri tu, hakuna baya.
hata wewe hauoni, yani nyinyi hamuoni. Yote ni mazuri.
Mtazamaji wa Global TV, zile sifa 10 za mwenyekiti anayetarajiwa kuchukua kijiti cha kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya SADC kwa mwaka mmoja 2019 2020. Ya kwanza ambayo amepewa Rais John Pombe Magufuli kutoka Tanzania, anasema anapambana na mafisadi. Ya pili ya kwanza anapambana na mafisadi. Ya pili ni kiongozi anayependwa na Watanzania. Ya tatu sifa yake kubwa ni kwamba huwa hapendi uzembe. Ya nne ni kiongozi anayependa amani na wanyonge. Ya tano ni kiongozi mwenye moyo wa huruma. Ya sita ni kiongozi asiyemwogopa mtu yoyote isipokuwa Mungu. Ya saba ni kiongozi bora kuliko wote waliowahi kutokea. Sasa sijajua kiongozi bora kuliko wote waliowahi, wengine waliokwisha kuongoza, sielewi sasa waliowahi kuongoza SADC au Tanzania. Lakini ya nane nakwambia ni kiongozi mwema ambaye anapambana na rushwa. Na ya tisa utendaji wake wa kazi ni mzuri. Na ya 10 pia utendaji wake wa kazi Magufuli ni mzuri sana, japo kuna baadhi ya viongozi ambao kuna wakati mwingine wanamdanganya kwa kumsifia kwa uongo tu, mzee kashaelezea. Hizi ndio sifa 10 za mwenyekiti mtarajiwa wa jumuiya ya SADC. Usizime kamera. Hizi ndio sifa 10 za mwenyekiti mtarajiwa wa jumuiya ya SADC. Lakini kwa sababu niko na mzee na pia SADC anaifahamu, unazungumziaje sasa mwaka mmoja wa SADC ukiwa chini ya mwenyekiti Magufuli, kama Mungu atajalia kuwa hivyo?
Naomba Mungu amsaidie awe mwenyekiti wa SADC, aweze kuwaongoza kama anavyotuongoza hapa Tanzania.
Leo hii kutoka jiji la Arusha bana, Makonda SADC Challenge inadhaminiwa na Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Haina la ziada. Mimi naitwa Korumbas Le Babas, nyuma ya kamera alikuwa mtu mbaya anaitwa Apollo.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.